Hawezi kutoboa, yani dakika 45 zenyewe amalizi, tushamliza kwa sababu ile timu yake kwanza beki pale nyuma inachekecheka, kwa sababu sasa pale tuna wachokonoaji baba.
Ndio.
Kuna mtu anaitwa Pacome yule anachokonoa. Hasa uwezo wa Simba mabeki wake wale kumuhimili yule mtu hakuna.
Mzee Kidenge hapo hapo. Katikati hapa kwenye mchezo wa Mzizima Dabi tuliona golikipa wao. Pengine una mashaka naye, ni kama mdaka mishale.
Golikipa wa Simba?
Wa Simba Sports Club.
Ha, yule akicheza na Namungo, akicheza na Coast ndio utamuona bwana golikipa mzuri. Sio wanaume wamekuja kazini. Wanaangalia pale watoto zao hapo kwenye skrini, wanawaangalia baba anafanya kazi. Yule golikipa hamna mtu mule, bora hata Pimpin Kamara ana uhai kuliko yule. Yaani yule ni mbovu kabisa. Yule Kinole Morogoro kamba kaka.
Kinole?
Kinole Morogoro kamba.
Kwa yule wanaoenda kule mlimani kule wanaenda na wangapi?
Tena yule asipate bahati mbaya, mtoto Shani yupo vizuri, yule anakimbia golini. Yule mtoto Mungu kampa kipaji cha kupiga.
Wanakwambia back pass akirudishiwa.
Yaani yule anaua. Yule golikipa kwanza wa Simba ukimwangalia footwork yake ya kwenye miguu hamna. Yaani anajitahidi amfikie kaka awe kama Diarra. Diarra baba klasi nyingine. Usifanye mchezo, ukifanya mchezo mwakani Diarra unaweza ukamuona kwa kina Messi huko duniani.
Unaweza ukamuona kwa kina Messi huko duniani. Mzee Kidenge, baada ya tarehe 29 fainali za Muungano Cup, pasina kuangalia matokeo kama ni Simba au Mlandege kaenda fainali, tunarejea kwenye ligi kuu NBC Tanzania Bara. Uwanja ni General Isamuhyo. Kwanza wewe umelipokeaje?
Mimi nimelipokea kwa furaha. Kwa sababu gani? Wewe nilishakwambia Simba akiona kama pale kwa Mkapa kumtoshi, twende Mo Arena. Na mimi mwenyewe nilikuwa natamani watu waambie bwana uwanja wa Mo unastahili kuchezwa mechi ya Simba na Yanga dabi, tukakipige pale kwao, kwa sababu mechi si ya kwao. Na sisi makelele ya kwao wao ya kusema wanaonewa kila siku, sisi tumeyachoka hawa wakubwa wazima hawa. Na ujue siku zote marehemu akosagi sababu. Marehemu akifa leo ukigombana naye atakwambia oh, kafa kalogwa na fulani, kutokana aligombana naye, kumbe ahadi yake ya kufa imefika. Sasa huyu tukimpiga utasikia oh, refa kanionea, kumbe timu lake bovu. Sasa kachagua mwenyewe uwanja Meja Isamuhyo, atachokutana nacho atakuja kujuta.
Kwa silipo.
Yaani siri tunayo sisi, atachokutana nacho iwe jua iwe mvua, tutachomfanya huyu hawa makolo tutachowafanya watasimulia. Watasimulia tena, tutawauliza nani duka.
Ndio.
Maana mwanzo walisema duka Chama, walimfukuza Manula, wamemfukuza na sasa hivi wamemrudisha tena Chama, wanamshangilia Kibabage, yupo pembeni yule, siku hiyo wanamfukuza Kibabage.
Ndio.
Kibabage watamwambia kala hela.
Kibabage watasema kala kala pesa.
Kala hela,
Na anayechomaga mechi ni nani? Anayeuza?
Kuuza mechi?
Anayeuza.
Wapi?
Anayeuza.
Simba. Simba labda watuuzie sisi mechi.
Watuuzie. Kwa hiyo mna tarehe 2 za kununua mechi.
Tunawapiga tarehe 29 alafu tunanunua tena.
Waambie watu waga Yanga wananunua mechi kwa staili gani?
Yanga wananunua mechi kwa staili ya kucheza ile nipe nikupe, yani gonga tugonge twende tukawashambulie, gusa achia, twende kwao. Tunawagonga alafu wao wanasema oh, mmenunua mechi, tunawapiga tena. Ili tumalizane na wao. Yaani tutamgonga, ujue mtoto wa kambwe akosagi lawama. Tutapiga Simba kama mdundiko. Yaani hatumwachi salama, tunamlalua. Yule si mnyama, tunamlalua Yaani yule atatueleza.
kama mdundiko. Bana, umemsikia mzee Kidenge kwambia kana kwamba Simba Sports Club watawaeleza Yanga wao wananunua kwa staili gani mechi. Umemsikia nakwambia wananunua kwa staili ya mdundiko. Lakini mzee Kidenge, kama una maneno ya kumalizia ya kuwafikishia wadau wa soka, mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba Sports Club na mashabiki wengine wote ambao wanafuatilia.
Mimi mashabiki wote wanaofuatilia soka nawaambia, yani kwa Yanga hii kila timu mtaiona mbovu na kila timu mtaona Yanga wananunua kutokana na hali halisi na ubora waliokuwa nao Yanga African. Sasa hawa Simba usalama wao labda leo wajivunje. Yaani usalama wao leo wajivunje.
Usalama wa Simba
leo wajivunje. Wajivunje waseme bana huu sisi tumewafungwa watoke, lakini wasipate bahati mbaya leo mkaingia uwanjani, mtachokutana nacho nyinyi kesho kutwa hiyo watajuta.
E bana, mimi nimemaliza na mzee Kidenge. Sijajua na utabiri ni kwenye mechi ya tarehe 29 na tarehe 3. Mzee Kidenge unaweza kumaliza nayo. Tarehe 29 Bado mpinzani hajajulikana, Yanga katangulia. Ana asilimia ngapi za ubingwa? Unaweza kutoa option. Tarehe 3 kwenye ligi kuu NBC Tanzania bara, pointi 3 kuna sare. Ni nani anaondoka na pointi 3? Nani anaondoka na sare? Nani anafungwa?
Tarehe 29 Kombe la Muungano. Kama ataingia Mlandege tutampiga goli 2 tu, atatoka zake, sisi tunachukua ubingwa wetu, tunarudi bara, tunamwangalia huyu mwenzetu huyu. Lakini kama atapita Simba, kapigwa goli ndogo 3. Yaani 3 kataka hajataka. Yaani iwe jua iwe mvua, anakula goli zake 3, tunarudi naye tena bara. Yaani kumuonyesha sisi tunamtamani.
Na mnamtaka.
Yaani tunamtaka kwa udi na uvumba. Tunamgonga tena pale pale nyumbani kwake Samuel. Tutampiga pale, tunachukua pointi zetu 3, tunatangaza ubingwa kwenye mikono yake. Alafu tutamuuliza unatakaje? Kama ikiwezekana TFF aturuhusu tena kurudia dabi, tunakitwanga tena na yeye. Hatuna hofu.
Hamna hofu.
Simba zile hata tupeleke wapi yani?
Kana kwamba muungano mnamtaka, ligi kuu mnamtaka, kombe la shirikisho mnamtaka.
Yani tunamtaka kila sehemu. Yani mashindano yoyote yaliyoandaliwa Tanzania. Sisi bwana bora hata waje Namungo, waje timu zingine hizi tutawaonea huruma, lakini watapokuja, yani tukiona nembo ya inasema Simba, aisee wanatutimua nywele wazimu yani. Unajua wazimu wa mtu ni akili yake. Sasa tukimuona nembo ya Simba ina maana wanayanga wote akili zinahama. Yani tunakaa tunamfikiria yeye. Alafu ukiangalia si ubingwa tunautaka. Yanga ili si tuwe na amani tunataka vikombe. Tunavipataje vikombe kama tujalipiga ili kolo? Kwa hiyo ili kolo lazima tulikande ili sisi tuchukue ubingwa wetu tuendelee na furaha zetu. Wanayanga hatujazoea kununa babu. Sisi tumezoea furaha muda wote.
Tabasamu.
Na ndio maana unaona hakuna Yanga aliyokonda. Kaka, wana Yanga wote wana miili yao yani. Kwa sababu ya furaha wanazopata za kutoka katika timu yao, na wao wenyewe mwili unakuja.
Ndio.
Na ndio maana sisi tunakaa tunajinasibu. Hatuna tabu yani. Simba yoyote anayesema yeye anashinda anapita mbele. Umeona? Jana kuna redio moja Planet. Huyu mtangazaji huyu Mpemba wa Chake Chake yule alisema bana, akatoa namba akasema kwamba anayeweza kutabiri atabiri. Umeona? Kwamba nani anashinda, nani anafungwa na magoli yao yanafungwa na nani na nani.
Ndio.
Nikamtumia message ile ya namba yake, nikamwambia bwana, goli la kwanza anapiga Prince Dube, la pili anapiga Max Nzengeli. Yanga anashinda goli 2. Mimi nikatulia zangu, alitangaza 50,000. Sasa sijajua mpaka leo simu hajanipigia kwamba 50,000 imeingia mitini au imepeperukia wapi, mimi sijajua. Na magoli wamepiga hao dakika ya kwanza, angalia kipindi cha kwanza Dube anapiga goli.
Sasa Mzee Kidenge, mimi naomba ongea na my brother Pemba wa Chake Chake aweze kukusikia ujumbe wako uweze kufika. Mimi nitamfikishia. Kana kwamba jana aliweza kutoa ni kama sema challenge. Atakayeweza kutaja wachezaji ambao wataweza kufunga magoli aweze kusema. Ongea naye Mpemba wa Chake Chake. Mimi nitamfikishia na kuahidi hilo. Zungumza naye Mpemba wa Chake Chake.
Mpemba, mimi nakwambia kama unanisikia yani. Kwa sababu jana nafungulia redio kipindi cha michezo, narudi nyumbani na kusikia wewe unaongea kwamba bwana anayeweza kutabiri mechi haitabiri kuna 50,000, na anayotabiri na maana nani anayefunga na kipindi gani. Kwa hiyo mimi nilikutajia na kama magoli mawili na maana uwataji watu wote wawili wanaofunga magoli.
Ndio.
Aliongea mimi nilivyosikia ile ajenda, angalia mimi hela naitaka ya Mpemba.
Ndio.
Kwa sababu sio yani hatuna tabu, sio mpira tukiuangalia tu tunajua. Na ukiuangalia kikosi kikitoka tu unajua kwamba leo hapa nani kaamka vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilivyoangalia nikamwambia bwana Mpemba, goli la kwanza anapiga Dube, la pili atapiga Max Nzengeli. Nikamtumia ile meseji. Na alisema mpira ukiisha basi mtu anauendana na vile anamtumia 50,000 yake.
Ndio.
Sasa sijaona simu wala sijaona 50,000.
Pengine ulimcheki? Ulimcheki?
Sina namba yake.
Aha. Basi tufanye kitu kimoja. George Masubo. Naomba simu hiyo, naomba simu. Naomba simu hiyo. Ngoja tufanye jambo moja, ngoja tufanye jambo moja hapa.